ಕೊಡು ರಾಮ, ಸೆಳೆತಕ್ಕೆ ಸಿಗದಂತೆ ಸ್ಥಿರತೆ ಕೊಡು ರಾಮ, ನೆನ್ನೆಗಳ ಪಾಪಗಳ ಸೊನ್ನೆಯಾಗಿಸು ರಾಮ, ನಾಳೆಗಳು ಪುಣ್ಯಗಳ ಹಾದಿಯಾಗಲಿ ರಾಮ, ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ನಿನ್ನ ಹಸಿವ ಕೊಡು ರಾಮ, ನನ್ನ ತೋಳಿಗೆ ನಿನ್ನ ಕಸುವ ಕೊಡು ರಾಮ, ಕಣ್ಣು ಕಳೆದರು ನಿನ್ನ ಕನಸ ಕೊಡು ರಾಮ, ನನ್ನ ಹರಣಕ್ಕೆ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಕೊಡು ರಾಮ. ಇನ್ನಷ್ಟು ಬೇಕೆನ್ನ ಹೃದಯಕ್ಕೆ ರಾಮ, ನಿನ್ನಷ್ಟು ನೆಮ್ಮದಿಯು ಎಲ್ಲಿಹುದು
Majina yangu naitwa Rama. Rama. Alafu siku zote huwa nafahamu. Nyuma yangu siku zote huwa nafuatiliwa sana. Kama hawa. Na mimi siogopi. Na waje tu wanifuatilie. Wanifate tu. Nitaenda ukasubiria vichochoroni. Wanikute vizuri. Naitwa Rama. Nimekuja kumtembelea rafiki yangu anaitwa DJ Elias Video Library. Rafiki yangu mkubwa sana. Ila nimemkuta Rashidi. Oya, mambo vipi?
ರಾಮ. ರಾಮ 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 ರಾಮ. ಒಳತಿ ನಡೆ ಮುನ್ನಡೆವ ಮನವ ಕೊಡು ರಾಮ, ಸೆಳೆತಕ್ಕೆ ಸಿಗದಂತೆ ಸ್ಥಿರತೆ ಕೊಡು ರಾಮ.
Naomba nipe maji ya kunywa.
Umefanikiwa?
Hapana mwanangu, sijafanikiwa. Yaani unajua yule mtu ni mzito sana. Yaani nimejaribu kupambana naye, kila ninapojaribu kupambana naye imeshindikana, amenizidi uwezo.
Sasa wakubwa tutawajibu nini?
Nishindwa kwa sababu wakati nilipokuwa nimeanza kutaka kuingia ndani mume wake akawa amefika. Lakini nitatumia njia nyingine mbadala.
Ili tutatumia njia gani?
Shindwa kutimiza masharti. Tunaombeni mtusikilize kwa makini. Tunahitaji tuweze kuipata damu ya mtoto haraka sana. Haraka iwezekanavyo. Bwana mdogo, nimekupa nguvu za kutosha. Fanya kazi. Msaidie mamako.
Sawa.
Rama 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 Rama. ಒಳತಿ ನಡೆ ಮುನ್ನಡೆವ ಮನವ ಕೊಡು ರಾಮ, ಸೆಳೆತಕ್ಕೆ ಸಿಗದಂತೆ ಸ್ಥಿರತೆ ಕೊಡು ರಾಮ. ಇನ್ನಷ್ಟು ಬೇಕೆನ್ನ ಹೃದಯಕ್ಕೆ ರಾಮ, ನಿನ್ನಷ್ಟು ನೆಮ್ಮದಿಯು ಎಲ್ಲಿಹುದು ರಾಮ.
We Daudi, nyie kwani ni wachawi sana, ipo siku mtakuja mchomwe moto.
Mgunda mwanangu.
Mama, nimesikia umeniita.
Mgunda, ulikuwa wapi?
Nilikuwa natembea.
Mgunda, nimekuona umempiga kijana wa watu. Nguvu zako kwa nini unazitumia vibaya?
Mama amenidharau sana, ananiita kwetu wachawi.
Kimya, kaa hapo.
Ha! Umekuja staili gani hiyo Rama?
Usiogope
Sawa, nisiogope Rama. Lakini sio kawaida yako kuja staili hii. Una shida?
Bwana, ndio kweli.
Tatizo gani?
Masha hali ngumu sana. Naomba msaada wako.
Okay, nikusaidie, amekumbwa na nini?
Hapa nilipo nataka kumsaidia wakati familia yake inamsumbua sana. Hapa ulipo mama yake mwenyewe anahitaji kutoka kafara, na hapa nimemwacha na hali ngumu sana. Ndio unaona nimetokea mazingira.
Okay, wakati ulikuwa unamuokoa alikuwa tayari alishaingia kwenye hiyo madhabahu iliweza kutolea, ameshaweka utayari wa kutoa sadaka.
Ndio.
Ah.
Siku nyingine naomba usije ukatumia nguvu zako vibaya.
Sawa mama. Lakini mama, mbona yule kijana Kaniita Daudi?
Wewe jina lako unaitwa ni Mgunda tu. Hilo jina la Daudi achana nalo. Anaweza akawa amekufananisha. Sawa mwanangu?
Ndiyo mama.
Kuna kitu nimekuitia mwanangu. Nataka nikupatie nguvu mpya. Sawa mwanangu?
Nguvu zinatoka wapi?
Nguvu za baharini ya bahari kubwa ya Hindi. Kwa majini wa majinini, majini wote wanapatikana kule. Nguvu zote zinapatikana kule. Kule ndio zinapoingia hizo nguvu. Sawa baba?
Sawa, niko tayari kupokea nguvu hizo.
Rama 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 Rama. ಒಳತಿ ನಡೆ ಮುನ್ನಡೆವ ಮನವ ಕೊಡು ರಾಮ, ಸೆಳೆತಕ್ಕೆ ಸಿಗದಂತೆ ಸ್ಥಿರತೆ ಕೊಡು ರಾಮ.
Kama umefanya hivyo ni vizuri sana. Kwa hiyo dawa hapo, dawa yake ni ngumu sana kuipata, lakini najua wewe ulivyo unaweza hiyo kazi. Kwa hiyo iko kazi moja, okay. Hiyo kazi ni ngumu sana, lakini najua utaiweza kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Ninafahamu ya kwamba huko kati unakoendea hiyo dawa ya kuweza kumrudisha mkeo katika hali yake ya kawaida, kwanza nguvu zako hizi zitapotea kwa muda. Unabidi uende pori la Uyui, kuna pori la Kazima, Uyui huko na yote unaifahamu hata naye pia. Okay. Ila dawa yako itapatikana sehemu ya Uyui. Utapita pale Lada. Pale Lada pale kama unavyofahamu, pale kuna ulinzi mkubwa sana wa serikali. Kwa hiyo ukipita pale inabidi upite kwa uangalifu mkubwa ili uweze kufika katika pori la Uyui. Ukishafika pale Uyui, kuna maelekezo utakuja kupewa. Kuna watu ambao watakuja kuja pale watazungumza na wewe. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Haya, safari ni kazi kwako. Na hiyo dawa inapatikana katika hilo pori. Usipokwenda katika hilo pori, basi mke wako umempoteza. Kwa hiyo jitahidi sana ufike katika hilo pori. Ukishafika pale pori utapata maelekezo yote yote, basi yote yatakuwa yameshaisha na dawa utapata pale pale.
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa, ila nahitaji msaada wako.
Sala gani tena?
Hali
Simama unywe maji haya mwanangu. Unywe maliza, sababu ni nguvu hizo mwanangu. Mwanangu unajisikiaje?
Niko kawaida tu mama.
Sasa nitakupa msaidizi, sawa?
Msaidizi tena?
Ndiyo mwanangu. Huyo msaidizi atakuwa anakusaidia kwa mambo madogo madogo, sio ya
Sawa mama, nimekubali.
Sawa mwanangu, najua umeshaanza kukomaa. Najua umeanza kuwa kidume cha mbegu sasa. Hiyo fimbo niliyokupa, unaondoka mpaka unafika njia panda pale ya makaburini, sawa? Usifike makaburini. Pale kwenye njia panda unatakiwa uchore, alafu kuna kitu kitatokea. Sawa?
Sawa mama.
Sasa utatumia mchoro wetu ule tunaotumia kila siku, sawa?
Sawa mama.
taje
Aha. Kuhusiana na hilo swala wewe niachie mimi. Na wala usiwe na shaka kabisa. Kuhusiana na mkeo niachie mimi, nitakuwa naye. Kuna shida tena hapo?
mpaka tapo. Shida hapana, ila nilikuwa nahitaji ulinzi wako pindi ninapoanza safari.
Kuna kitu nitakukabidhi. Wakati unaondoka utaondoka nacho. Sawa? Haya.
ಕೊಡು ರಾಮ, ಸೆಳೆತಕ್ಕೆ ಸಿಗದಂತೆ ಸ್ಥಿರತೆ ಕೊಡು ರಾಮ. ರಾಮ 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 ರಾಮ. ಒಳತಿ ನಡೆ ಮುನ್ನಡೆವ ಮನವ ಕೊಡು ರಾಮ, ಸೆಳೆತಕ್ಕೆ ಸಿಗದಂತೆ ಸ್ಥಿರತೆ ಕೊಡು ರಾಮ.